Mtazamaji wa Wamkoa Media. Hapa ndo sehemu sahihi ambazo utapata taarifa za kimichezo mbalimbali. Bwana, huu ndo msimu wa usajili unaendelea na pia ndo msimu ambao timu mbalimbali zinatambulisha jezi zao. Agano Mligo.
Na
Azamu wameshatambulisha jezi yao na wameshaweka price ya bei yao ambao inaonyesha kwamba 25,000 kama unachukua 25,000 kama unachukua pakti, ila kama unachukua rejareja wamekwambia 30,000. Wewe unaona wamepiga, yani wamewini wapi kutambulisha jezi mapema kiasi hiki Azam?
Kozi unajua wametulia mno kwa sababu kitu kama hichi ili uweze kuuza inabidi uwe wa kwanza. Tunafahamu wanajua tunasema upinzani au competition ya jezi bora ya msimu huwa inaanzia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wameona waweze kutoa jezi mapema ambayo pia wataiuza zaidi, kwa sababu kipindi kama hichi hamna timu yoyote pia ambayo imetambulisha uzi mpya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wao wamekuwa wa kwanza kutambulisha na wao pia watanufaika, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wanauza, wameuza kweli, jezi imeenda viral. Kwa hiyo na kuhusu upinzani wamefanya vizuri, kwa sababu Yanga pamoja na Simba ni timu zenye mashabiki wengi na wamekuwa ndio watu ambao wanauza mno jezi, kwa sababu watu wamekuwa wakifuatilia mno jezi ya Yanga inatoka lini, jezi ya Simba inatoka lini.
Ndio.
Kwa hiyo saizi ukizungumzia kuhusu jezi unazungumzia jezi ya Azam. Ndio maana watu wengi wameingia sokoni wanatafuta uzi wa Azam, na Azam wamewini kweli, kwa sababu walikuwa wanajua tukitengeneza uzi wetu pindi ambapo na hizi vilabu viwili vimetengeneza hatuwezi tukapata soko lolote.
Ndio.
Wanafahamu mpinzani wa mashabiki kati ya timu hizi tatu. Kwa hiyo wamewini na wameuza kweli kweli, lakini wakija wakitoa Yanga na Simba jezi zao utaona Azam soko lao litashuka. Kwa hiyo kitu alichokifanya ni kitu cha maana.
Bila shaka unasema wamewini. Bwana, katika pitapita zangu kuna watu wawili watatu nimewasikia wakisema bwana, Simba na Yanga wanaferi hapa. Bwana, kwamba Simba na Yanga wanaferi hapa. Kwangu mimi nilimuelewa kwamba Simba na Yanga wana tabia ya kuleta jezi huku akikaribia Simba Day au Yanga Day. Wewe kwako unaliona vipi hili?
Siwezi nikasema wanafeli wanafanikiwa, lakini jibu la moja kwa moja, kitu ambacho wanakifanya kutambulisha jezi wanavyokaribia Simba Day au Yanga anavyokaribia Yanga Day. Kwa nini? Kwa sababu ile siku inakuwa imesubiriwa mno. Sasa nini wanakifanya? Wanajua ile siku tunavyokaribia tukipeleka jezi sokoni zitachukuliwa kwa wingi, tofauti na zinavyochukuliwa donodono za Azam FC. Kwa hiyo kitu ambacho wao wanakifanya, mimi naweza kusema nao wanatumia akili, kwa sababu ile siku inavyosubiriwa pia wanasubiri uzi wao mpya utakuwaje, kwa namna ambavyo watakavyo tayari upublish kwa uzi wetu wa msimu ujao ndio huu hapa. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wengi watahitaji kwenda kuona, kuuchukua na kuvaa ili siku ya Simba Day maybe au Yanga Day inapofika, utaona kila mchezaji kila shabiki amevaa jezi ambayo ni mpya. Kwa hiyo wanapofanikiwa ni hapo, kwa sababu jezi zitauzika kwa muda mfupi, afu zitakuwa ni nyingi. Yaani watafanikiwa, watauza kwa muda mfupi, lakini kwa faida kubwa, tofauti na zinavyochukuliwa donodono.
Sawa, unaweza kusema kwamba watauza. Kwangu mimi naona bado pia wanaferi kwa sababu kuna mtu ambaye anakaa nikisemea labda kwa mfano kule kwetu anakuambia mtu anakaa Nyavyumbu. Hapo ni kijiji kimoja ambacho kiko mbali kidogo kwa upande wa Kigoma wilaya ya Kibondo. Hicho kijiji cha Nyavyumbu kiko mbali. Sasa kuna shabiki wa kule anataka jezi aipate mapema na yeye siku hiyo hata kama yupo nyumbani aivae. Wewe uone kama hapo bado pia kuna namna unakosesha, kuna hela ambayo ipo pembeni pembezoni huko, kwa sababu kama unasema watauza, wataiuza kwa pressure kubwa na watu wengi watakuwa wanataka kuichukua, ndio ile watauza kwa mjini.
Ndio.
Kuna huko vijijini watu wanaitaka jezi.
Unajua unachokizungumza ni sahihi, lakini saizi teknolojia imekuwa kubwa. Unaelewa? Kwa hiyo jezi huwa zinatoka kabla ya wiki moja kuelekea katika Simba Day au Yanga Day. Kwa hiyo unao uwezo wa kuagiza zikafika.
Unaelewa? Online market zipo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unakisubiria kwa hamu kama surprise. Unaelewa? Yaani ile surprise unaisubiri kwa hamu kweli kuiona surprise yako itakuwaje. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya Yanga pamoja na Simba ni kama surprise. Ikitoka tu mtu unakuwa surprised. Au jezi ndio hii, jezi yetu kali, ngoja nikanunue. So kwa hiyo mapema tu utakuta mzigo umefika umeisha. Na waweza kauza kwa faida kubwa kweli kweli. Tofauti na hii ambayo inatoka mapema, mwisho wa siku unakuwa umechoka, kwa sababu tunaona kati ya jezi ambazo zinavaliwa kwa wingi ni jezi ya Simba pamoja na jezi ya Yanga. Kwa hiyo wanakuwa hawana shaka yoyote hata kuchelewesha mzigo, kwa sababu wanajua hata wakiutoa tu mzigo lazima utauzika.
Basi bwana, hapo tulikuwa tunapita na sijui niseme ni tetesi, sijui niseme ni nini, lakini tulikuwa tukiangalia tukichambua jezi ya Azam FC. Sasa mtazamaji wa Wamkoa Media, kaa karibu yetu upate zaidi habari za kimichezo. Asante.